Swala la Ethics Anti-Corruption Commission wawe na nguvu, because huwezi kuniambia kwamba tangu Kenya ipate uhuru governor ambaye amepatikana na swala la scandal ambaye amekuwa ndani right now ni huyu Ferdinand Waititu peke yake. Hapo tunadanganyana bana, tuwadanganyana wazi. Hawa watu ni waizi. Kuongeza mishahara na pesa nyingine zaidi kama ambayo inakuja ya CDF, because it is true, wanastahili wapate kulingana na sheria. Lakini sasa hiyo ufisadi nao je? Changamwe wananitaga profesa, ingawaje nitakuwa kinyume kidogo na wenzi wangu kwa sababu ya jambo limoja. Wanasema kwamba there is no freedom out of the law. Wakati ambapo tukipata hii katiba, hizi pesa za CDF tuona kwamba zilikuwa ziko hapa chini kwa wajumbe. Tulipokuja tukapata kubadilisha katiba, zilikuja zikapata kusalia hapo hapo. Lakini katiba tuliyopata ina identify majukumu ya member of parliament clearly, iko wazi. Mambo na masuala ya CDF, wajua kuna kipindi kigumu zaidi kama wakati ambapo unaongea swala ambalo ni jambo la kitaifa kubwa kama hili, na unachukua mawazo yako umeweka katika constituency yako peke yake. Tunaongea kuhusu Kenya mzima. Roho ambayo Omar Mwinyi yuko nayo si ambayo Badi yuko nayo, na si ambayo yule mbunge wangu wa Ugenya yuko nayo. Ukielekea sehemu za kule utaona the real picture ya maroho ya hawa wajumbe. Number 2, usijaribu kulingamanisha maendeleo ya mheshimiwa huyu mbunge wetu wa Changamwe Omar Mwinyi hapa in the name ya kwamba amefanya makubwa. No. Tembea Chaani uangalie zile barabara ambazo amepata kuzijenga. Tembea sehemu inaitwa Migadini, angalia barabara, unapata kuona kwamba huyu mtu yuko na mzigo mwepesi, kwa sababu most of those areas ambazo nimepata kuzitaja zilikuwa demarcated zamani na World Bank. Today ukishuka katika eneo wanapata ile mtaa chini pale, wanapita namna gani pale, kama unashuka sehemu za Kagera, juzi president amekuja kupata na kupeana watu title deeds hapa, imekuwa demarcated na World Bank, wanajengewa mitaro. Nyinyi mnaona ni Omar Mwinyi? No, tuongeeni ukweli. Sasa huyu mtu ametolewa mzigo mkubwa, akijenga shule, muona amefanya kitu kikubwa, lakini hawa ndio waizi wakubwa. Tukae chini ya sheria. Kinachofanya mataifa ya magharibi yako mbele ni kwa sababu wale watu hawaheshimu sheria, bali wanaziabudu. They worship the laws. Tuweni watu tunaoabudu sheria. Sheria iko clear. Problem ni moja, Mr. Raila Odinga, ya kwamba wewe pia kuna tatizo moja, ya kwamba hawa magavana tunautaka waletewe pesa. Ni sawasawa na mtu ambaye yuko na ugonjwa wa kansa kwenye tumbo, alafu kisha wataka uendelee kumlisha githeri, itakuwa haumsaidii, unazidi kumaliza. So ng'ang'ania zaidi swala la Ethics Anti-Corruption Commission wawe na nguvu, because huwezi kuniambia kwamba tangu Kenya ipate uhuru governor ambaye amepatikana na swala la scandal ambaye amekuwa ndani right now ni huyu Ferdinand Waititu peke yake. Hapo tunadanganyana bana, tuwadanganyana wazi. Hawa watu ni waizi. Kuongeza mishahara na pesa nyingine zaidi kama ambayo inakuja ya CDF, because it is true, wanastahili wapate kulingana na sheria. Lakini sasa hiyo ufisadi nao je, mbona huliongelelei? Hapo ndio kuna swali eh? So Mr. Speaker, nafikiri kwamba governor, haya ni majukumu ya governor, hata kama ni non-government wanaita NGCDF eh? Hii pesa ndugu yangu, wale tume ambao wanakalia wanastahili wakae chini na governor, wao ndio wanaelewa kwamba eneo hili inahitajika barabara, eneo hili shule inahitajika, eneo hili kuna maeneo mengine ambapo mtu anatangiwa kila mwaka milioni 150 na ni member of parliament, na eneo hili ukiangalia hawana hayo matatizo ya shule, hawana hayo matatizo ya barabara. Ni jukumu la governor kujua kwamba eneo hili hawahitaji, hili hawahitaji. Kuna maeneo ambayo, my friend, I'm telling you the truth, mwanafunzi analipa pesa kuanzia shule ya chekechea mpaka university bila kukanyaga ofisi ya mbunge. Hana hiyo shida. Majority of them. Kuna counties ambazo ukielekea, ndugu yangu, they don't have problem na mambo swala la elimu.
Mwisho kabisa nikipata kumalizia, isiwe mambo na swala kwamba inaletwa kama siasa la kitaifa, isipokuwa iwe wazi ya kwamba hii swala la elimu ya bure inawezekana. Mlete hiyo elimu ya bure pia kwa raia. Leteni, because principle gani ambayo mnatumia mpaka niende kwa mbunge nipate
Hii lori ni ndefu, angalieni hii taa na hii lori ni ndefu sana.
principle gani ambao hawa watu wanatumia, tukiulizana kama katika ile bunge ya kwamba ni lazima mimi niende kwa ofisi ya member of parliament ndiposa nipate basari ya kulipa pesa ya mwanafunzi wangu ambaye yuko secondary school. Na ni principle gani ambayo leo unaniambia kwamba haiwezekani shule iwe ya bure? Wekeni shule iwe ya bure, mteremshie wazazi mizigo, because today ukisikia watu iwapo tutaendelea na hii system ya kwamba hii pesa inabakia kwa wajumbe, itakuwa tuna create very bad governance, tuna create utawala wa ufalme. Wakati ambapo mtu uko na wanafunzi karibia 1000 ambao unawalipia basari, kukungoa katika kiti ni ngumu, hata kama wewe ni mbumbumbu, ngumu. Ngumu sana. Hiyo ni ufalme, that is kingdom. Huyu mtu kuja kumtoa hapo ni ngumu, kwa sababu tayari mmempatia mamlaka. Kila siku mnaenda mkimpigia magoti, mnanyenyekea, tunataka A, tunataka B. No, sio jukumu la wewe bwana. Nani ambaye anakupiga misasa wakati ambapo umemesa hiyo pesa? Wakati hapo ndio jukumu lako upige misasa yule governor. Hii pesa tulikuletea umeitumia namna gani? Wewe unataka no, tutakutana hapa tarehe 17. Hapo nitakuwa. Asante sana Mr. Speaker.